Mama, mwili una joto. Pole, utapona mama.
Mama,
Utapona mama.
kaka shida gani?
Mimi mwenyewe sijui kama unavyomuona.
Nakumbuka mbali sana. Mshikaji wangu mmoja hivi yeye akiamua kununa, nanuna nini tena? Akiamua kununa, nanuna, akiamua kucheka, anacheka.
Ndio.
Bwana ana matatizo yule. Tuache hayo ndugu yangu. Nipe ripoti.
Sema kwa mama una shida gani?
Jamani. Vipi anaendeleaje?
Kama unavyomuona.
Hali yake kwa
Shangazi. Shangazi yangu jamani. Leo ni siku ya pili shangazi ujala eh? Shangazi, niambie basi nikupikie nini mpenzi? Unajua unakunywa dawa na dawa bila chakula viendi mama yangu. Niambie basi.
dada. Yeye toka amelala hapa. Hata hamna chakula haisikii kabisa. Ni mara tumekaa hapa senyewe hata tuelewi. Na sisi hata mimi natumpikie tu chakula ili aweze kupata kumeza dawa.
Asani.
Nisikize kwa makini sana ndugu yangu. Hii nafasi ambayo tumeipata au umeipata ni nafasi adimu sana. Ni nafasi ambayo yatafutwa kwa tochi, yaani ni adimu kuliko maelezo. Leo hii umepata bahati ya kupata mama ambaye mwenye maisha yake, ana hela zake, kajipanga, kakuelewa mwenyewe. Hii nafasi kakaangu itumie, usiipoteze, acha mawenge, tuliza akili zako, tufanye maisha. Najua ukitoboa wewe na mimi nimetoboa, maisha yanaendelea. Tulia ndugu yangu. Oho.
Kaka. Yaani Ansi wewe kabla hujaniambia, mimi nilikuwa nimeshapanga tayari majeshi yangu. Yaani yule mama sasa hivi kazi yangu mimi ni moja tu, sina kazi nyingine yoyote. Maana hela sina. Kazi yangu mimi ni kitu kimoja tu, nikichukua, nikiweka hapa, nikiweka hapa, nipiga shuti tumo. Umenielewa bwana? Alafu yule mama anaga tabu mwanangu. Yule mama, yule yeah, kachoka.
Mama, Asani ndo chakula gani hicho? Niambie mama yangu ni wapi kinapatikana nikakuchukulie. Mama, zungumza basi. Zungumza mama yangu.
Hasani? Okay, shapata njia. Tunyanyue kwanza kidogo. Jikaze mama wangu, jikaze. Shangazi. Napunda.
Mungu yupo atakusaidia, utakaa sawa.
Sasa sikilize niwaambie ndugu zangu, sawa? Mimi kwa chakula nakijua. Sawa? Itabidi nitoke dukani nikakiangalia afu tuje kumpikia, sawa? Dakika moja tu. Shangazi utapona, sawa?
Yaani hii tu tayari. Asante. Basi tunaacha hayo. Sasa pointi yangu ya msingi nataka nikwambie kitu gani? Mimi yule mama bwana nitamzingatia kweli kweli. Na nilikuwa nimeandaa plani ya msingi sana. Unajua sisi wengine kupiga piga majimu haya hatutaki. Mimi jimu yangu itakuwa mkongo kaka. Sisi unajua yule bi mkubwa mambo haya hawezi kuyajua. Basi ukichukua ule ukiweka ukipaka ukiweka mtaa shughuli imeisha.
Ndio.
Si unaelewa mzee? Kuna maisha.
Sasa mimi huo mkongo huo nataka kidogo unipunguzie kidogo, kwa sababu na mimi na mzigo wangu mmoja na umendea ukijaa tu kuja kuna hela zangu ndio kala mkongo.
Hivi vitoto vya 2000 Na ile mimama kama ile ambaye muda wao ushaisha. Maana ile sio 2000. Ile mama la 78 ile.
Ile 200,000.
Ile 200,000. Sasa wale lazima utumie vitu viwili tu. Upige jimu au utumie mkongo.
Kaka, iko hivi, sisi jimu yetu sio jimu ya kubeba vyuma, vyuma mtaani, kuvimba vifua. Sisi jimu yetu ipo kwenye mkongo. Yaani jimu hiyo jimu tosha kabisa.
Yaani baba, bora ulipokuwa umenituma. Jamani, shangazi ana hali mbaya sana. Yaani sasa sijajua ni pressure au malaria. Lakini nimejaribu kumpa vidonge. Na nilipompa vidonge kidogo ajambo. Sasa sijajua huko nilipokuwa nimerudi hapa sijui itakuwaje.
Pressure? Tatizo limetokea wapi la pressure? Mbona sijawahi kusikia wifi yangu ana pressure?
Hata mimi pia tangia nazaliwa sijawahi kusikia kama shangazi ana pressure.
Hata mimi pia sifahamu kwa kweli. Hilo tatizo ndio kwanza nalisikia.
Yaani kama nyinyi mnavyoshangaa, ni mwenyewe hivyo hivyo, nilibaki tu kutoa macho. Ila mimi nahisi itakuwa huko kwenye biashara zake huko. Inawezekana labda atakuwa amegombana au amezulumiana. Ndio maana pressure ifanyeje imempanda. Lakini kuna wakati alikuwa analalamika, Hasani, Hasani, baba. Mimi mpaka sasa hivi najiuliza huyu Hasani, sijaelewa hili neno inakuwaje hapa.
Hasani? Dada unamjua Hasani?
Mume wangu, inabidi nifanyie kazi mume wangu.
Kweli.
Nifanyie uchunguzi mume wangu. Ili Hasani.
Nitalifanyia uchunguzi wa haraka sana.
Kweli mume wangu. Nifanyie kazi ili tujue.
Bwana bibi mistake.
Sasa acha hivyo sasa. Sasa bwana sisimizi ule akaenda kumuua tembo. Akamuua afu akambeba. Tembo akaandamana.
Kwa ikaje?
Sasa tembo si ndo akaandamana tembo? Tembo akaandamana, tembo wote haiwezekani sisimizi ambebe tembo, ambebe tembo. Wananchi wote wanashangaa kwa nini sisimizi kambeba tembo?
Bibi hapo sasa unadanganya star.
Sasa sikudanganyi sasa. Sasa hiyo nyingine sasa nikupe nyingine, unataka nyingine nikupe? Alafu wewe usiseme unaenda kwa shangazi yako, sijui anaumwa, sijui amepitia, afanyaje, anaendeleaje?
Shangazi namshukuru Mungu wa jambo. Tena ni mzima wa afya kabisa. Ila sasa mimi siku hiyo unajua kuna kitu kwa kimeshangaza.
Kitu gani?
Shangazi hapo kwa kazi diva alikuwa analalamika. Alafu eti akawa na kuna jina akawa analitaja. Hiyo jina sema inaitwaje vile? Bwana come on. Yes, shalipata. Anaitwa nani? Asani.
Asani?
Ndio.
Alikuelekeza ipoje? Hata kwa malaria hiyo.
Lakini bwana alivyotaja jina la Asani umeshtuka hivi.
Kawaida tu. Unajua mtu akiumwa malaria, sawa, muda mwingine unampanda kichwani. Kimpanda kichwani, anaweka chochote anachojisikia. Hatapona tu malaria inakuwa inamsumbua hiyo.
Sijui. Lakini baby, bana mimi manywele yako bana mimi ananikera. Siku hizi nikwambia utoe afu hujatoa.
Tutatoa tu mke wangu. Unajua hizo nywele mimi nazipenda sana. Alafu unajua mimi naumwa?
Unaumwa nini tena?
Leo na mimi naumwa. Mke wangu nina kichupa kimejaa.
Lione.
Unafikiri basi?
Toka hapa.
Kimejaa kichupa mke wangu. Uamini sasa?
Sasa Sasa mimi mwenzako sasa hivi tunachelewa nyumbani ujue.
Ngoja nikuonyeshe ugonjwa wangu sasa.
Pole sana shangazi yangu. Naona umechoka na safari.
Asante shangazi. Za hapa.
Mie tena? Yaani namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru tena. Kiukweli niko sawa, tofauti na mwanzo.
Vipi? Mbona unaona kama nyumba ipo kimya? Wengine wako wapi?
Mdogo wako yuko chumbani kule, alikuwa anajisomea somea hapo, ameingia ndani. Wewe hivi unafikiri Sada anaweza kukaa na mimi masaa mawili hapa? Kashagusa gusa hapo mitambo yake huyo, kaenda chumbani kwake. Hapa niko mwenyewe saizi hapa natafakari nini nifanye, wapi niingie, nirudie wapi.
Haya, niambie shangazi, vipi lakini unaendeleaje?
Maendeleo yangu mimi yani mazuri.
Kula unakula vizuri.
Kwenye sekta hiyo. Wewe ungejaribisha tu hapa uone. Kabisa yani. Yani niko poa, niko poa tena. Sina tatizo kwenye hilo.
Shangazi, katika pita pita zangu huko barabarani nikasema sio vyema niende kwenye mitoko mitoko yangu bila kukuona.
Ndio. Nimefurahi kwanza, nashukuru kwa hilo.
Kwa mguu kwako. Ile siku ile wakati unaumwa kuna kauli ulikuwa umetaja ukasema Hasani, Hasani.